Hapa leo nipo Kigamboni Kibada Mwela. Kibada Mwela leo nimekuja kutangazia nyumba hii hapa. Hii nyumba imejengwa kwa mfumo wa kisasa sana, lakini pia ukubwa wake wa eneo ni square mita 1200. Mauziano hapa ni document ya serikali ya mtaa, na nyumba imejengwa kwa mfumo wa vyumba vitatu vya kulala, sitting room, dining room, public toilet pamoja na jiko na store. Nyumba imejengwa kwa mfumo mzuri sana kama unavyoona. Umeona eh? Bei yake ni milioni 90. Kutoka hapa kuelekea barabara kubwa ya lami ni mwendo wa kilomita 2.5. Umeona eh? Hilo ni eneo lake kama unavyoona toka walipokaa watu kule mpaka pale kwenye ule mkorosho mkubwa. Nitafika ili uweze kujionea vizuri zaidi. Kama unavyoona, umeona eh? Hili lote ninalokuonyesha hapa ni eneo la hii nyumba na ukubwa ni square mita 1200. Umeona unakuja mpaka kwenye hii beacon. Hii hapa ni beacon. Ile beacon ambazo zinatengenezwa kwa tofali ndio hii hapa. Kwa humu linapita humo. Nyumba yetu ni ile pale kama unavyoiona. Hilo lote ni eneo lake mpaka anakotembea watu kule ndo mpaka. Umeona? Na hapa tunaelekea upande wa ubavuni tena ili uweze kujionea vizuri. Unaona? Nyumba ni hii kama unavyoona. Unaona hapa inakuja mpaka kwenye hii fence. Umeona eneo lake ile kama unavyoona. Bei milioni 90 tu. Kubwa eneo ni square mita 1200. Umeona beacon hapa? Hii hapa ni beacon. Eneo ni hili. Hichi ni choo cha public cha nje. Nyumba ina umeme pamoja na maji kama unavyoona. Unaona hapo unakuja mpaka hapa, pana beacon nanyosha kuelekea pale kwenye ule mnazi mdogo ule mnazi ule. Nyumba yetu ni hii hapa. Hii ni Kigamboni Kibada Mwela. Hii sio ya kukosa bosi wangu. Nyumba inatupwa, kubwa eneo square mita 1200. Bei milioni 90, mazungumzo tajiri kama unavyoona. Kwa hiyo karibuni na asanteni sana kwa kunisikiliza.